Ahlul ilmi, na hii ni tambihi tutaitoa, ahlul ilmi wanaeleza kwamba kununua magazeti ambayo yanatangaza elimu za nyota na mambo ya nyota ni sawasawa na kumleta mnajimu nyumbani kwako, au ni sawasawa na kwenda kwa mnajimu wewe. Waman ata arrafan au kahina, na yule atakayemwendea kuhani, mpiga ramli au kuhani. Katika hadithi nyingine imekuja fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa aliyoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takuwa amekufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyingine imekuja man ata arrafan au kahina fasalahu an shay'in, yule atakayemwendea mpiga ramli au kuhani akamuuliza kitu chochote kile, kitu chochote, lakini amekwenda kwake amemwendea akamuuliza chochote kile katika mambo, huyu la tukbalu salatuhu 40 laila au 40 yawma, swala yake haitakubaliwa, swala yake hazitakubaliwa swala zake kwa muda wa siku 40. Hukumsadikisha, umeuliza tu vipi hali yako bwana, nzuri tu, lakini umekwenda umemwendea, swala haikubaliwi kwa muda wa siku 40. Swala sasa, kama swala haikubaliwi siku 40, wewe wafanyaje tena? Ukiswali ukubaliwi, lakini lazima uswali. Swala yako haifiki mahali popote. Sasa ikiwa wewe kila siku ukizunguka kila weekend wawasha gari uenda kwa mganga na kwenda kuuliza mambo yako, 40 ngapi utakuwa wewe wazikosa swala zako hazikubaliwi? Maana kuna watu ndio maisha yao hapa. Sasa wanaingiza pia masala ya kuendea makuhani kusoma majalati maalumu ambazo zinazungumzia elimu ya nyota, elimu za falaki, elimu za nyota, unajimu, astrology, elimu ya nyota haifai, ni jambo la ushirikina, ni jambo la sihiri. Kwa hiyo tahadhari, kuna watu wao watanunua magazeti kwa ajili ya mambo hayo tu, atakaangalia nyota yake ikoje leo, mambo yake yatakwendaje. Kwa hiyo tambihi, watu watakiwa walifahamu masala ya kufahamu dini kwamba hili lafaa na hili halifai ni jambo muhimu sana. Mwingine yeye atakuwa hataki kufahamu na akisikia apinga tu, sasa watu wamezidi bwana, bwana hamna bwana. Hao hayawasaidii haya, lakini tunazungumza na wale ambao wanataka kujua dini yao iko vipi. Kuna wengine hawataki kujua, yeye anataka kujua mambo fulani kwa maslahi yake. Kuna vitu vikishamkwaza, kashaachana mke wake huko, kashaambiwa kitu kadha, atakuja sasa, vipi hapa, ndio nataka kujua dini yasemaje. Ataka kuoa ndio ataingia msikitini na kanzu yake, naona dini kwa sababu ya kuoa. Kafiwa ndio atatafuta mwalimu akamzikie maiti wake, naona dini sasa hapo itakuwa na nafasi. Lakini mambo mengine yote hayataki. Kile akamwambia sasa bwana mmezidi wapi, dini imetia ugumu. Sasa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si maneno ya kutunga kwamba watu wamekaa wakaamua watunge. Kuna bunge linaokaliwa kila mwaka, watu wakatunga sheria wakaweka mambo. La, haya ni maneno yashasemwa na yapo katika vitabu na aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wewe shauri yako wewe mwenyewe. Sisi tutayazungumza, pengine katika watu milioni wakapatikana watu wawili watakaoelewa, ikawa ni salama kwa wao. Wala tutaki watu milioni 2, watu 30,000, watu mtu mmoja tu akafahamu kwamba hii ndiyo haki akaifuata, basi hiyo ndiyo ghanima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametubashiria kheri kwa wale wenye kufahamisha watu kheri. La an yahdi Allahu bika rajulan wahida, kumuongoza Allah tabaraka wa taala kupitia wewe mtu mmoja tu, mtu asikate tamaa, ni bora kwako wewe kuliko ngamia wekundu. Addalu ala alkhairi kafa'ili, mwenye kufahamisha watu khairi ni kama aliyetenda khairi hiyo. Ala kulli hali ni kwamba ilmu nujum iko ilmu ta'thir, na hii ndio iko sana, na hata baadhi ya watu wanapotaka kuoa wanatumia elimu hii, wakaambiwa bwana, ikatazamwa nyota yako na nyota ya mke, kaambiwa nyota ya mke inang'aa sana, atakuzidi huyu mke, lazima tuikhafifishe hii, lazima ifunikwe kwanza.
Kwa hiyo kukhafifisha, kuna mambo yatafanywa. Kwanza, taimu ya kuoa kama imepangwa adhuhuri, chelewesheni, nendeni kwa kuchelewa pale. Sasa mwakaa mwasubiri bwana harusi kaswali wapi, yuko wapi, hafiki, hakuna foleni, hakuna chochote, lakini hafiki. Kumbe asubiri ile taimu aliyoambiwa na mganga wake kwamba ikifika saa 8:15 tu basi ndio ipite. Ile ni ilmu nujum. Tayari anakuja na mwalimu wake, mwanamke kashabadilishwa jina, kapewa jina jingine, kwa sababu likitumika jina lake atakuzidi wewe. Haya ni mambo yanafanyika katika ndani ya ibada, tena ndani ya misikiti mara nyingine. Tayari ndoa imetazamiwa, wanaita manazil, hawaiti ramli kukhafifisha mambo, wanaita manazil, lakini nayo ni katika ramli, ni katika mambo mabaya kabisa, katika mambo ya sihiri. Na wengine wakawa ni watabiri mashuhuri, wakaanza kutabiri mambo, na wengine waongo tu, makuhani waongo, kila siku watabiri akosea, lakini aache. Kina TB nani sijui huko, kazi yake kukosea tu. Kuna bishop mmoja huko Nigeria, kazi yake kukosea tu. Fulani atapata urais, hapati. Fulani atakuwa rais, hawi. Lakini bado atabiri na watu wanamwamini. Ile ni katika ilmu nujum, na baadhi ya Waislamu wako wanaoshughulika na mambo hayo, ni mambo ya haramu, ni mambo ya sihiri, hayafai kwamba katika wakati huu mwaka huu atakufa mtu mmoja maarufu sana, alafu hafi afa yeye pengine.